Hii ya leo hapa ni Dandora Apostolic Faith Church. Kwa majina yangu naitwa Rev Pharis Kimotho, nahubiri na kanisa hilo ambalo nimetaja, na nimewakaribisha kwa kuona katika mtandao pahali pote ulipo katika nchi ya Kenya, katika ulimwenguni kote. Mungu atakubariki unaposikiza ujumbe huu. Kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba Mungu anapokuita anakuunda akufanye uwe kile alikusudia uwe. Ni kwamba when God calls you, he will make you what he wants you to be. I will go straight to the word of God. Naenda mara moja kwa neno la Bwana katika kitabu cha Jeremiah chapter 1 from verse 4. Biblia yasema hivi: Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba, mimi nilikujua; kabla hujazaliwa, mimi nilikuweka wakfu, nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema, kwa kuwa bado ningali kijana. Lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado. Utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao, na yote nitakao kuamuru utayasema. Wewe usiogope watu hao, kwa maana niko pamoja nawe niko pamoja nawe kukulinda. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Kisha Mwenyezi Mungu akanionyesha mkono wake, akaniguza kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeatia maneno yangu kinywani mwako. Leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme, uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu na kuangamiza, mamlaka ya kujenga na kupanda. Kulingana na neno hili ambalo tumelisoma leo, nitaenda mstari kwa mstari ili tupate kuwa na ufahamu vyema wa neno la Bwana kuhusu mwito. Mungu anapokusudia kukuita, anakusudia akuite, akufanye uwe kile alikusudia na alikadiria uwe. Mungu anapokuita, hata kama utapitia dhiki ngapi ama dhiki namna gani, Mungu lazima atakupitishia hayo yote na akupatie ushindi, akufanye uwe kile alikusudia uwe, kama vile alivyofanya kwa Yeremia. Biblia yasema kabla haujaubika ama kabla haujachukuliwa mimba, mimi nilikujua. Ni Mungu anasema kwa Yeremia, kabla haujazaliwa mimi nilikuweka wakfu, kuimaanisha kwamba kama vile ilivyokuwa wakati wa Yeremia, kabla haujaubika, haujachukuliwa mimba katika tumbo ya mama yako, Mungu asema alijua Yeremia. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwako. Kabla haujaubika katika tumbo ya mama yako, Mungu alikujua, Mungu alikufahamu. Vilevile asema mimi nilikujua kabla haujazaliwa. Hata wewe kabla haujazaliwa, Mungu alikufahamu kwamba utakuweko na utakuwa pahali ulipo, na Mungu alikuita kwa kusudi lake. Yasema mimi nilikuweka wakfu. God consecrated you. Mungu alikuweka wakfu, alikuweka kutenga na watu wengine ili upate kumtendea kazi, ili upate kuhubiri kama ni mhubiri, ili upate kusema mausia yake kulingana na mapenzi yake. Biblia yasema nimekuteua uwe nabii na kwa mataifa. So Mungu alikadiria kwa Yeremia awe nabii. Ukisoma alikuwa hakujua kusema vizuri, hakuwa na usemi. He was not an orator. Alikuwa na ugugumizi, lakini Mungu akamaliza ugugumizi akampatia usemi kama vile alivyofanya kwa Yeremia, akamuunda, akamfanya awe nabii. Hivyo ndivyo atafanya kwako, hata kama unajiona haustahili. God, Mungu atakufanya uwe kulingana na vile amekusudia. Yasema hivi, nami nikamjibu, Yeremia akamjibu, Bwana Mwenyezi Mungu, mimi sijui kusema. Yeremia ndiye anasema kwa Mungu ya kwamba yeye hajui kusema.
Na anamwendelea kumwambia kwamba kwa sababu bado mimi ni gali kijana, kwa ajili mimi kuna wengine ambao Yeremia alikuwa anajilinganisha na wao, yeye hastahili, lakini Mungu alikuwa hakuwa ameona hao ambao wanaonekana sawa. Alikuwa ameona Yeremia, alikuwa amekadiria, amekusudia Yeremia ndiye amemuita kwa huduma awe nabii. Yasema, inaendelea kusema, mimi sijui kusema kwa sababu mingali kijana. Mstari wa 7 yasema, lakini Mwenyezi Mungu akaniambia, usiseme kwamba wewe ni kijana bado, utakwenda kwa watu wote nitakao kutuma kwao. Utaenda kwa watu wote, kwa wale nitakutuma kwao. Si kujituma utajituma, si kujipeleka utajipeleka, ni Mungu atakutuma. Yeremia anaambiwa ni Mungu atakutuma, na wewe si kwenda utaenda kulingana na mawazo yako, si kuelezewa utaelezewa njia na watu, bali utaenda kama vile Roho wa Bwana atakuongoza pahali utatumwa na Mungu, na usiogope. I tell you, don't fear because the Lord is with you. Inasema hivi katika pale ambapo mstari wa 7 kimalizio hapo part B yasema, na yote nitakao kuamuru utayasema, yale yote ambao nitakuamuru useme, that which I will command you to say, yale ambao nitakuamuru useme, hayo ndio utasema. Hautaenda kusema maneno yako. Mungu anaamuru Yeremia, anamwambia usiogope, kwa ajili yale nitakao kuamuru useme ndio utasema. Mstari wa 8 inasema, wewe usiogope watu hao, kwa maana niko pamoja nawe kukulinda. Niko pamoja nawe kukulinda. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. God will take care of you wherever you go. Mungu atakulinda, usiogope. Wherever you are, wherever you are, usiogope. Hata wakati huu, kipindi hiki ambacho twapitia mazito, usiogope because God is going to take us through. Mungu atatupitishia kipindi hiki, Mungu atakupitishia kipindi hiki na upate ushindi wa Bwana. Mungu ako pamoja na wewe, usiogope. Yasema mstari wa 9, kisha Mwenyezi Mungu akaunyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu, akaniambia, tazama, nimeyatia maneno yangu kinywani mwako. Kwamba Yeremia, kulingana na vile Biblia inavyosema, Mungu aliguza, alinyosha mkono wake, akaguza kinywa cha Yeremia, akatia maneno kwa kinywa chake. Ni kuimanisha kutoka wakati ule Yeremia aliguzwa ulimi wake, kulikuwa na mabadiliko. Hata sasa kwako Mungu lazima atakuguza upya, atakubadilisha ili sio yale maneno yako utaenda kusema, sio kile unafikiria utaenda kusema, utaenda kusema mausia ya Jehova. Na hapo inasema hapo chini yasema, tazama nimeatia maneno yangu kinywani mwako. Wakati huo tu aliguzwa na Jehova, wakati huo tu Jehova aliguza ulimi wake, mdomo wake, kinywa chake. Wakati huo huo alitia maneno kwa Yeremia. Na hivyo nakwambia hata kwako Mungu atia maneno ya kusema, utakuwa na usemi mpya, utakuwa na mambo mpya, sababu ni Bwana atatia maneno yake kinywani mwako. Ugugumizi utaisha, hali ya kujiona uduni utaisha, hali ya kuona haustahili utaisha, hali ya uoga utaisha, kwa sababu Bwana ndiye ataweka maneno yake kinywani mwako. Na mstari wa mwisho yasema, leo nimekupa mamlaka juu ya mataifa na falme. Bwana alipatia Yeremia baada ya kumguza ulimi wake, akampatia mamlaka juu ya mataifa, juu ya falme. Naye Mungu hivyo hivyo atatia maneno kwako. Atakapotia maneno kwako, atakapotia maneno kwako, utakuwa na sasa na mamlaka juu ya mataifa na juu ya falme. Chochote utakapoomba Mungu atakupa. Ukiomba falme za giza ziangushwe, zitaangushwa. Ukiomba mataifa isiyo sawa itengenezwe na Jehova, Bwana ataitengeneza. Mamlaka umepewa katika jina la Yesu. Na yasema uwe na mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Mamlaka unayopewa Mungu anakupea wewe sasa Ni mamlaka ya kubomoa, kung'oa na kubomoa kazi bofu ya shetani, mamlaka, magonjwa kama haya isiyofaa ya kuua, magonjwa ya kishetani, pepo hili lazima utapata kuing'oa, kuiangamiza katika jina la Yesu, kuing'oa na kuibomoa, kubomoa kazi isiyofaa ya shetani katika jina la Yesu. Usiogope, because Mungu amepata kukutengeneza, amepata kukuunda uwe kile anataka uwe. Na hapo yasema hapo chini ya kwamba mamlaka ya kuharibu na kung'oa, kuangamiza. Mamlaka ni kuharibu, kuharibu chochote kisichofaa. Falme zisizofaa utaziangamiza, utazing'oa kwa mamlaka, kwa jina la Yesu. Ukipiga goti na uombe, utapewa yale mamlaka. Ukipiga goti na uombe, Mungu amekupatia mamlaka. Falme zote baya, falme isiyofaa zitaangamizwa katika jina la Yesu. Na mwisho yasema kwamba kuna yale utakaosema kwa yale magoti umepiga pale, yale maombi unayoomba, kwamba mamlaka ya kujenga na kupanda, mamlaka ya kupanda, mamlaka ya kupanda falme mpya, mamlaka ya kupanda ukuu wa Mungu katika zile falme. Ngome zote za kishetani utazing'oa, ngome zote za giza utazing'oa, na utapanda ufalme wa Mungu, utapanda ufalme wa Mungu, utapata kujenga ufalme wa Mungu usimame katika jina la Yesu. Usiogope, iwe ni nyumbani kwenu, ukoo wenu, utapata kung'oa, kuharibu dhabihu zote za kishetani, na upate kujenga na kupanda falme za Mungu ama falme ya Mungu katika ile ukoo wenu, katika ile familia yenu, katika nyumba yako, katika roho yako, katika jina la Yesu. As I challenge also my life and also yours, ya kwamba you need Jesus, you need Jesus apate kutembea pamoja nawe, ili apate kusimama na wewe. You need God ili asimame na wewe katika kipindi hiki na wakati huu mgumu, ili tupate kung'oa falme zote za giza, kung'oa na kubomoa falme zote za shetani katika jina la Yesu. Mungu atupatie ushindi. Baada ya hapa, Mungu atupatie ushindi. Mungu alikuita kwa kusudi, alikuita kwa mpango wake. Usiogope ndugu, usiogope dada. The Lord have called you with a divine purpose. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Na wakati unataka kukaribisha ndugu yangu atuelezee kanisa letu la Apostolic Faith Church Dandora, kuna vile unaweza kuwasiliana nasi na atatuelezea zaidi. Mungu hapa kuwabariki na wakaribisha kwa ibada. Baada tukimaliza hata hii msimu ama kipindi hiki kwa sababu lazima kitaisha, na Mungu ataondoa COVID-19, magonjwa ya coronavirus lazima itaisha in the name of Jesus. So I welcome you in the name of Jesus.
Praise God. On behalf of Apostolic Faith Church Dandora, for those members who are members of Apostolic Faith Church Dandora and you will wish to remit your offerings and pay up your tithes, you can use these platforms, one being M-Pesa, where you go to the M-Pesa menu, you select Lipa na M-Pesa, then you choose Paybill number, and then it will prompt you to enter the business number, which in this case is 763766. After which you enter the account number, which in this case is for Apostolic Faith Church Dandora, which is 229200. Then you input the amount that you want to pay up, whether it is tithe or your offerings. Then you input your PIN, and then you send. After a short time, you'll receive a confirmation message that will indicate that your money has been received by Apostolic Faith Church Dandora, and that record will be kept by the church. Thank you as you plan to pay up your tithe and offerings in these difficult times. God bless you. The second option of paying up your tithes and offerings as an Apostolic Faith Church member, you can use the Equitel platform, where we are saying that you go to the Equitel menu, You select My Money, then you select Easy Pay, then you select Pay Goods and Services. This one will prompt you to select the account from which you are sending the money from. After which you will enter the till number, which in this case is for Apostolic Faith Church Dandora, which is 229200. Then you enter the amount of either tithe or offering that you wish to remit. Then it will also prompt you to indicate whether it is tithe or offering. Then you can confirm the details, after which you input your PIN and then you press the send button. After a while, you will receive a confirmation message which will indicate that Apostolic Faith Church Dandora has received your tithe or offering, and it will also indicate your name. May God bless you as you plan to honor God with your giving. God bless.